هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ويقول عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ويقول القائل: إذا الإيمان ضاع فلا أمان ولا دنيا لمن لم يحيي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفنا له قرينا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi, tukiwa katika miad, maagano ya jalsa ya darasa ya ma baina al-maghrib wal isha katika siku kama ya leo ya Jumatano katika msikiti hunu Wa Sheikh Jundan, darsa ambayo imebeba unwan ya hadha huwa alislam, hunu ndio Uislamu. Tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki kwa yale ambayo tutayazungumza insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuyatabikisha katika maisha yetu, kwa sababu pana hatari kubwa kwa wanaozungumza, kadhalika pana hatari kubwa kwa wanaosikiliza. Kwa anayezungumza ikiwa hayatabikishi yale anayozungumza katika maisha yake ni matatizo. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, zimekuwa kubwa mno hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa nyinyi mutasema musiyoyafanya, lakini yale anayosema hayafanyi. Ndio tukatanguliza kuwa ni hatari kwa anayesema ikiwa hayatabikishi yale anayosema katika maisha yake, kadhalika kwa anayesikiliza. Na ndiyo katika dua za watu wema wanapoomba Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa wakisema, Mwenyezi Mungu tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tujalie ni wenye kusikiliza neno ama maneno, mazungumzo yanapozungumzwa, na utuwafikie utujalie ni wenye kuyafuata, yattabi'una ahsana, wenye kuyafuata mazuri zaidi yale yanayozungumzwa. Bimaana wewe kuwa msikilizaji, kisha katika yale uliyosikia yachuje, uyatizame yale ambayo ni mazuri zaidi. Yattabi'una ahsanahu, sio hasanahu. Pana tofauti ya hasan na ahsan. Hasan ni zuri la kawaida, lakini ahsan ni zuri zaidi, ismu tafdhil. Kwa hivyo tutangulize dua insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuafikie sote tuwe yale ambayo tuyasikia katika dini na yale ambayo tuyazungumza katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuyatabikisha katika maisha yetu. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala si mazito. Hadha huwa alislam. Unwani ya darsa ya huno usiku wa kuamkia Alhamisi katika siku hii ya Jumatano kwa lugha ambayo tumezoea, unwani yake ni hunu ndio Uislamu. Tutafungua darsa hii kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza, kwa nini hadha huwa alislam? Kwa nini tuzungumze hunu ndio Uislamu? Nukta ya pili ambayo ndiyo tutakaomalizia nayo, tuna mfumo gani katika mazungumzo ya darsa hini? Yani yapi ambayo twafaa tuyazungumze mpaka ituingize katika mada, mpaka tuondoke hapa tuwe tuelewa kwamba darsa leo imezungumzwa ama aliyezungumza kweli nimezungumza katika suala fulani linaloonyesha kwamba hunu ndio Uislamu. Sura halisi ya Uislamu katika suala hili picha yake ni hini. Tukija katika nukta ya kwanza, kwa nini tuzungumze hunu ndio Uislamu? Pana sababu nyingi, lakini sababu zote hizo zashindwa na sababu hini ambayo twaizungumza nayo ni kwamba dunia leo, ulimwengu mzima washuhudia bendera nyekundu zinazopepea. Yani alalam, ulimwengu wa Kiislamu, ulimwengu wa Kigharbi, ulimwengu mzima, min almashriqi ila almaghribi, sawa iwe ni kusi kaskazini, sawa iwe mashariki, sawa iwe magharibi, kote ukitizama pana bendera nyekundu za pepea. Bendera nyekundu nikikusudia hakuhifadhiwi damu ya mwanadamu katika ardhi hii. Ukifungua sasa hivi wanaotizama habari, sawa ziwe ni local media ama ni national medias, utapata hukosi katika matangazo kwamba fulani ameua ama fulani ameuliwa, ama sehemu fulani kumelipuliwa, ama sehemu fulani watu wamevamiwa.
Yaani utapata tu habari za kifo, habari za mauaji, habari za kuchinjwa, kiasi cha kuwa suala hili limekuwa ni jepesi. Unajua zamani ukikatika na kijembe tu kidogo, ile damu tu kidogo ikimwagika huwa ni suala kubwa mno, lakini siku hizi limekuwa ni suala adi. Yaani kiasi cha kuwa lau utaamka wewe saa 10 za usiku na ikawa pengine simu yako pana network, pana data watumia, utapata clips kadhaa ambazo kwamba ulizotumiwa utapata matukio ya damu ndani yake. Mpaka imekuwa ni adi mtu arekodiwa na huku yuwachinjwa kama anavyotindwa kuku ama mbuzi. Yani huyo mwanadamu amewekwa katika ardhi yuwachinjwa, amewekewa kisu katika shingo yake yuwachinjwa. Yani limezoeleka kwa bendera nyekundu hizo kutohifadhiwa damu ya mwanadamu, ikawa damu ya mwanadamu ni suala jepesi ambalo halina thamani wala halina uzito wote, kana kwamba mwanadamu huyu sio yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika viumbe niliowaumba walioko katika ardhi hii hakuna bora zaidi ya mwanadamu. Maana mwanadamu ni bora zaidi kuliko kiumbe mwingine yote. Wama fudhila al-insanu illa bil-aqli, isipokuwa ni kwamba pana akili imewekwa katika kichwa cha mwanadamu. Wenyewe kwambia walaula al-uqulu lakana adna dhayghamin adna ila sharafin min al-insani, lau si akili basi angelikuwa adna dhayghamin, yule simba wa chini, lakana adna dhaygham. Katika majina ya simba mojawapo ni dhaygham. Yani simba aitwa dhaygham, aitwa asad, aitwa laith, ana majina mengi. Na wenyewe kwambia kathratul asma tadullu ala sharafil musamma, mtu kuwa na majina mengi ni kuonesha utukufu wa yule mtu. Utasikia mheshimiwa, mzee, mkubwa, una utukufu fulani. Sawa ikiwa ni kilioko mfukoni ndicho kimekufanya upate majina yote hayo, sawa ikiwa ni kilioko katika kichwa chako, sawa ikiwa ni cheo chako. Sasa simba aitwa Dhaigham, aitwa Laith, aitwa Asad, ana majina kadhaa. Sasa katika majina yake ni Dhaigham. Akwambia laula al-uqulu, lau si akili ambazo amepatiwa mwanadamu, lakana adna dhaighamin, angelikuwa yule simba wa chini, adna ila sharafin min al-insani, akurubia zaidi katika utukufu kuliko mwanadamu. Lakini imekuwa simba yule ambaye ni simba tuambiwa hana utukufu mbele ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amepatiwa akili. Sasa thamani yote hii ni ya mwanadamu ambaye amepatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, imekuwa ni khasisa, yani haina thamani yote. Mtu yuko tayari kwa sababu mtu wake hakushinda atukue panga ampige mtu la kichwa. Mtu yuko tayari kwa sababu ya moshi ambao umeukosa na stimu zimeteremka na atakachaja kuchaja akili yake, yuko tayari atoke na kipanga atoe amkate mtu mkono bora tu apate simu aende. Yaani imekuwa ni suala sasa kwa sababu ya alwiya hamra, hizo bendera nyekundu ambazo zapepea, ambazo zimekosesha thamani ya damu ya mwanadamu, ambayo ni natija, yani mpaka kupatikana hilo ni natija lamma infasala an-nasu anid din, yani watu walipopambanukana, walipokuwa mbali, walipojiepusha na dini. Yani lamma hasala al-infisal, ilipopatikana watu kupambanuka kuwa mbali, maisha yao kuyapambanua na dini, yani maisha wakaweka kando, dini wakaiweka kando, natija yake ni hii. Natija yake ni mtoto kumkosea mzee adabu, natija yake ni wazazi kutochukua majukumu ya kuwalea wazazi wao, natija yake ni wanandoa kutoishi katika ndoa zao, natija yake ni Muislamu kutojua haki zake kwa asiyekuwa Muislamu, ama atamtendea vipi asiyekuwa Muislamu haki zake. Natija yake yote yale mabaya ambayo wayaona ni natija lamma infasala an-nasu anid-din, watu walipopambanukana na dini. Na hilo ni kusadikisha neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, Wakati alipotuambia katika Qur'ani kwa aya ambazo ziko katika suratu Taha, aya ambazo tumezisoma mwanzo wa darasa, Mwenyezi Mungu akisema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye atapatia mgongo utajo wangu, bimaana atakayeepuka, atakayeukataa utajo wangu, atakayekataa ukumbusho wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ana maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyaita ma'ishatan dhanka. Adhank, ulama mufassirina wamefasiri tofauti tofauti. Ukirudi kwa Ali ibn Talha kwa riwaya yake kupokea kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ama Al-Aufi akipokea kwa Ibn Abbas, ama kwa mapokezi ya Sayyidina Abi Huraira, ama kwa mapokezi ya Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri wakimnukuu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, utapata kwamba tofauti iko sehemu mbili tu. Adhank, pana wengine wamepokea kwa Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa ni adhabu ya kaburi, yani yule ambaye atakataa ana atapatia mgongo utajo wangu, basi ajue atakaposhukia kaburini ana adhabu kali ya mngojea. Na wengine wakapokea kwa Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa adhank ni maisha ya dhiki hapa duniani kabla ya kwenda akhira. Wasema hata kama huyu atavaa anachokitaka, atakula anachotaka, atakunywa anachotaka, yani kinywaji chochote kitaka atakunywa, chakula chochote kitaka atakula, vazi lolote kitaka atavaa. Bimaana hata kama atakuwa aishi kwa raha kwa maisha ya dhahir, lakini maisha ya batin ndani ya moyo wake pana dhiki, hana raha kabisa. Na hili lichukulie practical kwa wengi ambao hawako katika njia ya haki, kwa wengi ambao bado hawajakubaliana na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Pana wengi katika wao wakwambia sisi tukiweka earphones katika masikio yetu, tukisikia Qur'ani husikia utulivu katika moyo wetu. Kwa hivyo pana maisha ya raha ya ndani ambayo ni ya moyo wa mtu, pana na maisha ya raha ambayo ni dhahir. Na maisha ya dhahir yakawa na raha hayana tamu ikiwa maisha ya batini ya ndani hayakuketi sawa. Yaani wewe una mamilioni katika akaunti yako, una nguo za vunda makabati yako, una vyakula hujui ile chakula gani, waweza kusafiri kwa chombo unachokitaka wewe, lakini umekosa kitu ambacho kwamba chaitwa as-sakina, utulivu ndani ya moyo wako. Maisha yote yale huwa hana tamu yote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye atapatia mgongo utajo wangu, huyo ana maisha ya dhiki, sawa hapa ya duniani, sawa ya kesho akhira. Haitoshi kaburini, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Sawa iwe ni upofu wa macho, kwa kuwa hatoona kitu kingine pale katika arasati yauma alqiyama isipokuwa aone jahannam peke yake. Yani haoni pepo, haoni starehe yote isipokuwa ndio wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma. Ama wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, a'ma albasira fa innaha la ta'ma alabsar walakin ta'ma alqulub allati fi sudur, yatakayokufuka ni nyoyo, si macho ya mtu. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma. Qal, kwa tabia mwanadamu huwa ataka kujua, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, mbona ya Rabbi umenifua ni kipofu na hali ya kuwa nilikuwa nikiona duniani. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, sisi tulikuletea aya zetu ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na vile vile leo na wewe pia utapuuzwa, huna maana yote. Kwa hivyo yanayopatikana duniani leo kwa hizo alwiyatun hamra, hizo bendera nyekundu, ni natija ya infisalu nasi an din, ni natija ya watu walipopambanua maisha yao wakayaweka mbali maisha yao na dini. Yani haisawiriki katika akili ya mtu kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, aliyetangaza kwa nani? Kwa malaika, kwa kuwa mimi nataka kumweka khalifa katika ardhi.
Khalifa huyo ni mitume alayhi salam, Sayyidina Adam na mitume waliofuata mpaka kuhitimishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu kuwatoa watu watukufu hao kuyaeleza anayoyataka yeye yawe mambo yao ama dini yao waliokuja nayo haitoambatana na maisha ya mwanadamu, iwe ni maisha ya ibada tu na akhira peke yake, haisawiri kabisa. Yani Mwenyezi Mungu aumbe dunia, baada ya kuumba dunia atume mitume tu, yani mitume hao iwe kazi yao ni kuambia watu fanyeni ibada mupate pepo, fanyeni ibada mukose kuingizwa katika moto. Haya, tutaka kuoa, tutaka kufanya biashara, duniani pana mambo mengi yapita. Nyinyi mitume mwana yapi ya kutufundisha? Sisi kazi yetu ni swala na zaka na la yatasawwar fil aql. Na ndio ukija katika definition ya al-Islam, yani katika maelezo ya al-Islam, mal Islam, taambiwa al-Islamu huwa al-inqiyadu ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anillahi ta'ala lihidayati nnasi wa litakmili maashihim wa maadihim, yani kwamba Uislamu ni kufuata yale aliyokuja nayo Sayyidina Rasulillah kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwatengezea watu maisha yao ya duniani na kuwakamilishia maisha yao ya dini na kuwatengezea akhira yao. Kadhalika ukija katika definition ya Quran utaambiwa maelezo yake ni hayo hayo, Al-Qur'anu kalamullah. Hii Qur'ani ambayo tunasema ndio mfumo kamili wa dini, masala yote ya dini uyapata katika Qur'ani. Ukija katika maelezo yake uambiwe kwamba Al-Qur'anu ni kalamullah almunazzalu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoteremshiwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kuwaongoza watu na kwa ajili ya kuwatengezea maisha yao. Kwa hivyo mitume wote ambao dini yao ni hili moja, ni alislam. Yani mitume, hakuna mtume aliyekuja na dini nyingine. Yani mitume wote wamekuja dini yao ni ya Uislamu. Sayyidina Yusuf ukimsoma akwambia katika dua zake, tawafani musliman wa alhiqni bisalihin. Ukimsoma Nabii Allah Suleiman alayhi salam, Balqis mpaka kuja mbele yake asema wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin. Wa hakadha ukija kwa mitume wote ni muslimin muslimin wa nahnu lahu. Na ukija kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ama ukija kwa baba aliyetuita sisi jina hili ni Nabii Allah Ibrahim, huwa sammakumul muslimin. Sasa mitume wote waliokuja na dini hii moja, haiwezekani wala haisawiriki katika akili ya kuwa kazi yao ni kuwafundisha watu tu wasome maneno ya Mungu ili wapate kusafisha roho zao, wapate kuitengeza akhira yao. Kwa hivyo ad-din ni kumtengezea mtu maisha yake ya hapa duniani. Ad-din ni kumkamilishia mtu maisha yake ya hapa duniani. Ad-din ni kumtengezea mtu maisha yake ya kesho akhira. Yoyote ambaye katika maisha yake kutapatikana infisalu aishihi anid-din, yani kuwa mbali maisha yake na dini, basi hoyo lazima kutapatikana natija mbaya kama hizi ambazo tuzishuhudia leo katika dunia, alwiyatun hamra, hizi bendera nyekundu ambazo kwamba zapepea zinazomwaga damu hapa na pale, ni natija katika natija ya infisalu ad-din anil hayat, ama infisalu al-hayati an ad-din. Tayib, hali huwa ni mbaya zaidi, ama hali imezidi kuwa mbaya wakati inaposhuhudiwa katika ulimwengu na inavyoenezwa habari katika vyombo vya habari, sawa iwe ni katika mitandao ya kijamii hii ambayo tuishi nao, kina FB, Facebook na kina Instagram, kina si WhatsApp, si kina nani hao, ama katika hizi media ambazo kwamba ziko, ambazo kwamba ni miliki ya watu ama miliki za hukuma, sawa iwe katika maredio, sawa iwe katika magazeti, waambiwe kwamba walioshika hatamu, walioshika uongozi, yani wanazoziongoza hizo bendera nyekundu na wanaomwaga hizo damu ni watu wanaojiita almuslimin. Hali kutoka hapo ni mbaya.
Ya kwamba dunia mzima leo yashuhudiwa alwiyatun hamra, bendera nyekundu. Hali ni imekuwa ni mbaya zaidi wakati itakapokuwa yaonekana ama yaonyeshwa katika dunia taswira ya kwamba Muislamu sehemu yoyote utakapomwona basi ujue kwamba huyo ndiye aliyeshika hatamu ya bendera nyekundu inayopepea duniani. Muislamu ukimwona duniani leo waambiwa huyu ndiye aliyeshika hatamu za hunu umwagikaji wa damu wote mnaoshuhudia, basi mjue anayemwaga hizi damu ni nani? Ni Muislamu. Kwa madai ya Muislamu huyo ambaye ameshika hizo hatamu za bendera nyekundu, ambaye ameshika hatamu za kumwaga hizo damu ambazo kwamba zashuhudiwa za mwagika leo katika dunia, kwa madai ya kwamba hono ndio Uislamu, na hali ya kuwa Uislamu uko mbali na yeye. Yani iddiaa minhu anna ma yaf'aluhu huwa alislam, kwa madai ambayo yatokana na yeye kwamba yale anayoyafanya ndiyo Uislamu, na hali ya kuwa alislamu minhu bari, Uislamu uko mbali na yeye. Sasa kwa nini darasa hadha huwa alislam? Kwa nini darasa tuweke kwamba hunu ndio Uislamu? Sababu ni hizi mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba dunia mzima imechafuka. Sababu ya pili, machafuko hayo ambayo yako duniani, waambiwa aliyoyashikilia hatamu anayoyaongoza ni nani? Ni Muislamu. Kwa madai yake yeye huyo Muislamu kwamba yale anayofanya ndivyo Uislamu ulivyo. Ilipokuwa hali ni kama hiyo, na akaweza kupata nguvu huyu wakati ilipokuwa hakuna madarasa kama haya, ama wakati ilipokuwa hayazungumzwi yale ya haki mbele yake. Yani utapata kijana wa miaka 15, ama utapata kijana wa miaka 14, ama utapata kijana wa miaka 13. Nimeyataja miaka hiyo kwa sababu nimewahi katika mazungumzo kuketi na vijana ambao umri wao ni hono hono, miaka 15, 14, 13, hapa hapa ndani ya msikiti, 15, 14, 13, na wote baba mmoja mama mmoja. Tayib, tukaanza kuuliza na masala, macho mekundu wanitizama, ukiniona kwamba huyu ni katika wale Waislamu masanamu, yani Waislamu ambao kwamba wameketi tu hawana maana yote. Wasemaje kuhusu kuwa jirani yako ni mtu ambaye si Muislamu? Wasema bana, mimi nikimpata nafasi nitamshikilia panga nimkatilie mbali. Tayib, ukishamkata panga utakuwa mpata thawabu kiasi gani? Oh, thawabu kubwa sana. Tayib, ushahidi uko wapi katika Qur'an na katika Sunna? Zero. Kwa sababu hakuna fadhila za kumuua asiyekuwa Muislamu hata katika jihadi. Hazikuelezwa fadhila zake kwamba mtu akimuua mtu ukimwaga damu yake kwamba hupata thawabu kiasi fulani. Kamba hebu nipatie aya ambayo imezungumza, hakuna. Labda tuambie wewe ndio shekhe wetu bwana. Kaambia sisi hapa tuko katika kuzungumza, tuelewane. Tayib, haya tuliache swala hilo. Suala la kwamba pana shekhe fulani ambaye nyinyi mwamfuata ameuliwa ama amefungwa, mkasikia habari hiyo mtafanyaje? Sema hatuwezi kubali, tutaingia barabarani, tutachoma choma maduka, tutapiga piga magari, tutakwenda na polisi, tukimpata tutamuulia mbali. Tayib, ni mwongozo gani ambao umefuata mpaka ukaweza kufikia hapo? Yaani kwamba shekhe wako akifungwa ama shekhe wako akiuliwa, na wewe utoke barabarani ufanye fujo, uchome bendera, uvunje maduka, uchome matairi, uende polisi ukalipue, ama utafute makanisa uyabomoe. Sema ndio ghera, yani tuonyesha kwamba ghera yako, ghera yetu kwa kwamba, lakini Qur'ani haizungumzi hivyo. Qur'ani inasemaje? Ambaye Qur'ani yasema waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan. Tayib, yani waman qutila madhluman, yule ambaye ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumejalia wali wake, yani babake ama ndugu yake ama watoto wake ndio wanaofaa kusimamia yale mauaji yake yaliyopatikana kuweza kulipa nini kisasi. Qur'ani haikukupatia nafasi wewe wala mwingine, isipokuwa amempatia nafasi mtu wa karibu. Tena huyo mtu wa karibu na yeye ameambiwa fala yusrif Fil qatli wa man qutila madhluman faqad ja'alna liwalihi sultanan wala yusrif fil qatl, asifanye israfu. Unajua maana kufanya israfu? Maana ya kufanya israfu bi maana asitoke barabarani, asiende kuchoma matairi, asiende kuvunja maduka ya watu, asiokosee watu wengine heshima. Sasa hawangelipatikana hawa mpaka wakajazwa fikra yao na huyu ambaye ameshika hatamu za bendera nyekundu akaamwaga damu, kuweza kuteka akili za watoto kama hawa, ama kuteka akili za watu wengine, ama kuwapatia taswira ya wasoko wa Uislamu, kuona kwamba haya yanayofanyika ndio Uislamu, ila ni wakati watu wa haki wenye elimu zao na busara zao walipofunga midomo yao. Walipofunga midomo yao ndio huyu naye jambo lake likaweza kupata nguvu. Sizungumzi taswira ya hapa tunapoishi tu, ndio taswira iliyoko katika dunia nzima. Taswira iliyoko Palestine, taswira iliyoko Masri, taswira iliyoko Yaman, taswira iliyoko Tanzania, taswira iliyoko Uganda na Boko Haram, taswira iliyoko Somalia na Al-Shabaab, taswira iliyoko wapi Afghanistan na Al-Qaida. Zote ni kwamba hazikupata nguvu alwiyatun hamra, bendera nyekundu, kuweza kueneza fikra zao ila baada ya wanaofahamu kwamba yale yanayofanyika si sawa walipofunga midomo yao. Kwa nini wakafunga midomo? Kwa sababu wachelea kwamba aidha watauliwa ama watapatikana na maudhi fulani katika maisha yao. Lakini mauti yana sampuli nyingine. Mauti ya sinali yani infisalu ruh anil jasad, yani roho kutoka katika mwili. Sawa iwe umekufa kwa maji, sawa iwe umekufa kwa kuangukiwa na nyumba, sawa umekufa kwa upanga, sawa umeuliwa kwa bunduki. Man lam yamut bisayfi mata bighairihi, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa sababu nyingine. Tanawuat asbabu, sababu ziko tofauti tofauti. Wal mautu wahidu, mauti ni yale yale mamoja peke yake. Maana ya maneno haya ni kwamba mimi, wewe na mwingine, wakati ukiona suala lolote ambalo si la sawa lafanyika, wakati ukiona neno lolote limezungumzwa si la sawa, usikubaliane nalo. Useme kwamba hii bana ni kazi ya baraza la maimamu, ama hii kazi ya SUPKEM, ama hii sijui ni kazi ya Majlisul A'la, sijui hii ni kazi ya Majlisul Ifta, wala hii ni kazi ya maimamu. La, kila aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wake ni jukumu lako. Ndivyo alivyozungumza Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hivyo sababu ya kuweka darasa hadha huwa alislam, HUNU NDIO UISLAMU, sababu ni hizo mbili. Dunia imechafuka biasrihi yote, na wanaonekana kwamba wameshika hatamu za michafuko kama hiyo. Sura iliyoko mbele ambayo imevishwa ni taban, yaweza kuwa si hakika, si Waislamu, lakini umevishwa ngozi ya Uislamu. Yani inawezekana kwa propaganda za kidunia na siasa za kiulimwengu, mtu aenda akachukuliwa akavishwa kanzu na kofia, ataonekana nani huyo? Muislamu. Kisha achukue kisu ama bisibisi ile jisu kubwa, aambiwe mshike huyu mchinje, akamshika kabisa. Muislamu yeye mwenyewe mwanzo pale alipo kichwa tele maji, maji tele kimejaa, si akili yake. Ikiwa ni bangi tayari ashazipiga kiasi cha kuwa macho hayaoni mbele. Ikiwa ni unga ameuvuta kiasi cha kuwa hata ile damu inamwagika aona kitu cha kawaida. Hata yule anayemchinja anayetata miguu yake aona angalia acheza cheza huyo, kwa sababu si akili yake. Lakini sasa sura ile ambayo kwamba yamchukua, aonekana ameweka ndevu, aonekana amevaa nini kofia, aonekana amevaa nini kanzu. Jibu utatoa nini? Nani yule anayefanya? Yawezekana na kwingi inavyopondokea kwamba si Waislamu wanaofanya hayo, walakini ilipokuwa ulimwengu umechafuka na sura inaonekana ni Waislamu, na zikawateka baadhi ya fikra za Waislamu katika Uislamu, wakaona kwamba hayo yanayofanyika ndio Uislamu, ni sababu ya kuweka darasa ili tuelewe katika kila kadhia ambayo itakuwa yajitokeza, sawa iwe ni hapa kwetu, sawa iwe ni kwa majirani zetu, sawa iwe ni katika dunia mzima, Na itakuwa tukisaidiana, bwana, hebu katika darasa itakayofuata tuzungumze kadhia fulani, kwa sababu inavyoeleweka kwa watu leo duniani na zinavyosambazwa katika hizi rasail, katika WhatsApp hizi, kwamba yaonekana kwamba hili ndio Uislamu. Hebu tupe sura kamili ya Uislamu katika suala hili. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kuweka darasa hili. Tayib, tuje katika nukta ya pili ambayo ndio nukta ya mwisho tutakayofungia nayo darasa. Nukta ya pili, tutakuwa na mfumo gani ama na anawini zipi ama na mada gani ambazo itakuwa twafaa kuzizungumza katika darasa hili. Zamani tunapotupa jicho tukatizama machefuko yote ambayo yako katika dunia hii, sawa iwe ndani ya majumba yetu, sawa iwe ni nje ya majumba yetu, sawa iwe ndani ya mji wetu, sawa iwe ni katika miji mingine, sawa iwe ni katika nchi hii tunaoishi ama katika nchi nyingine. Almuhim, tukitupa jicho katika dunia, tukitizama hii michefuko yote ambayo kwamba iko, utaona michefuko yote hii ambayo yapatikana yarudi katika kukosea ubinadamu wa mwanadamu. Yaani michefuko yote hii yarudi mwisho wake kwa kuwa ni natija ya kuukosea uutu wa mtu ama ubinadamu wa mwanadamu, ama kwa lugha ya Kiarabu insaniyatul insan. Naam, yule anayesimama barabarani akakata njia akapiga watu mabasi, ile si kwamba amelikosea ile basi ama amelikosea basi, la, amewakosea walioko katika basi. Kwa hivyo pale amekatiza shughuli kadhaa za wale walioko pale. Ile insaniyatul insani, ile ihtiramu ya kwamba hawa ni wanadamu wameiondosha. Na wakati utakapomuuliza pengine aliyeshika hatamu za kuongoza michefuko hiyo katika Waislamu, mbona bwana mafanya haya? Watakupatia jibu hili moja. Jibu lenyewe watakujibu kuwa sisi tunataka kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah, yani tunataka kuisimamisha daula ya Kiislamu, tunataka kiwe kalimatullahi hiya al-ulya, Mungu liwe ndio lenye ushindi. Tunataka sisi katika maisha yetu tuwe tuna muongozo kamili, dola inayotuongoza ni dola ya Uislamu. Tunataka katika maisha yetu iwe tukiona bendera zinazopeperuka hewani ni bendera za la ilaha illa Allah. Tayib, malengo yenu si mabaya, malengo yenu mazuri, lakini kweli hiyo dola ya Kiislamu ama hiyo bendera ya la ilaha illa Allah mpaka kusimama kwake ni kuukosea ubinadamu wa mwanadamu? Labda tulizungumze kwa uzito zaidi. Hao mitume wote waliotumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili waje kupeperusha bendera za la ilaha illa Allah na kusimamisha dola ya Kiislamu katika jamii ambayo wametumwa ndani yake, hawakuweza kusimamisha hayo ila baada ya kuukosea binadamu wa mwanadamu. La hasha wakala. Si Mtume alayhi salatu wasalam ndiye alituambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu ni yule ambaye Waislamu kwanza wamesalimika na yeye na mkono wake na ulimi wake. Walmu'minu, na mu'min wa hakika, man amanahu nnasu fi dimaihim wa a'radihim, yani mu'min wa hakika ni yule ambaye watu wote wamepata amani kutokana na yeye katika heshima zao na mali yao. Kwa hivyo si kweli ya kuwa wewe lengo lako wataka kusomesha daula ya Kiislamu ama wataka kupeperusha bendera ya la ilaha illallah, huwezi kulifanya hilo mpaka umkosee mwanadamu. La hasha wakala. Kwa hivyo yatakiwa tuelewe katika darasa hii utukufu wa mwanadamu katika Uislamu. Yaani tukisema utukufu wa mwanadamu hatumzungumzi Muislamu, la, tumzungumza mwanadamu bilkullia atakayekuwa ala mukhtalafi ajnasihim, mukhtalafi alwanihim, Ala mukhtalafi alsinatihim, kwa tofauti ya lugha zao, kwa tofauti ya rangi zao, kwa tofauti ya jinsi zao. Sawa wewe ni binadamu wanaume, sawa wewe ni binadamu wanawake, ndio jinsi. Rangi sawa wewe weupe, sawa wewe weusi, sawa wewe wekundu, watakaokuwa. Lugha yote, wazungumza Kiarabu, wazungumza Kizungu, wazungumza Kijaluo, wazungumza Kikikuyu, wazungumza Kiswahili, watakavyokuwa. Tuna haja ya kuelewa utukufu wa mwanadamu. Yaani bimaana mpaka yule anayekwenda kuukosea ubinadamu wa mwanadamu, mpaka ikamfikisha taswira yake kwamba mimi kufaulu kuweza kueneza Uislamu ni mpaka nimkate kichwa huyu, ni kwamba huyu kuna kitu amekikosa katika maisha yake. Kitu gani amekosa? Amekosa kuelewa utukufu wa mwanadamu namna ulivyozungumzwa katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo tunahitaji kujua utukufu wa mwanadamu ili ipate kubainika, pili, ya kwamba hiyo dola ya Kiislamu ama hiyo bendera ya la ilaha illallah haipeperushwi wala haiweki dola hiyo kwa kuuondosha ama kwa kuuvundia utukufu wake mwanadamu kama huyo. Pili. Tatu, twahitaji tuweze kuelewa usus, misingi gani ambayo sisi tumewekewa katika dini hili. Mwisho ulimwengu mzima ufahamu na uelewe kwamba hadha huwa alislam, HUNU ndio Uislamu. Kwa hivyo mbele yetu pana mada kadhaa ambazo zatusubiri. Mosi, Uislamu na utukufu wa mwanadamu. Uislamu na utukufu wa mwanadamu, kwanza shika. Pili, tunataka kujua al-insaniyatu qabla at-tadayun, yani baada ya sisi kufahamu hunu utukufu wa mwanadamu ama utukufu wa mwanadamu katika Uislamu namna ulivyozungumzwa, pili yatakiwa tuelewe ya kwamba hono ubinadamu hutangulizwa kabla ya udini. Udini tukieleza kidogo, japokuwa itakuja ni mada ya pili hiyo. Udini maana yake si dini, pana dini na udini, tuelewe eh? Pana alislamu na Uislamu, yani pana dini na udini. Dini ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua, yale ambayo amewekea ndani yake ndiyo udini, bimaana kule kusali, kule kufunga, kule kutoa zaka, kule kwenda haji, kule kuunga kizazi, kule kuamrisha mema, kule kukataza mabaya, hono ndio huitwa udini. Sasa waambiwe wewe katika maisha yako utangulize ubinadamu kabla ya udini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuzungumzia araaita alladhi yukadhibu biddin, wamjua yule ambaye akanusha dini ni mtu gani? Hakutuambia ni yule ambaye kwamba hasali, hatoi zaka, wala haendi haji wala la. Alianza na ubinadamu, mambo yanayoambatana na binadamu, bimaana pana binadamu na ubinadamu. Araaita alladhi yukadhibu biddin, ni upi ya Rabbi huyo? Fadhalika alladhi afanyaje? Yad'u yatim, ni yule ambaye kwamba yamtetua yatima, yani kwa hivyo amekosa kuutekeleza ubinadamu. Kule kukosa kuutekeleza ule ubinadamu hakuambiwa kwamba ameutangua udini, la, ameitangua dini hasa. Sasa mtu kukosa udini na kukosa dini, kubwa zaidi ni lipi? Kubwa zaidi ni kukosa dini. Akosa dini ndio amekosa yaliyomo ndani ya dini. Afadhali huwa haijambo mtu akakosa udini, lakini dini ikawa iko. Sasa inaokosesha dini ni kitu gani? Ni kukosa kuheshimu ubinadamu wa mwanadamu. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami. Ajib ya Rab, yani mimi kukosa dini si kuacha kusali na kufunga na wewe kukosa dini ni utakapokuwa wewe hutungi ubinadamu wa mwanadamu. Na ndio hata ukitizama kwa anayepata msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mtu gani?
Anayepata msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni mtu gani? Tuliwahi kusema kwamba ni katika baadhi ya khutba tulizozitoa ni mambo matano ama sita. Mambo matano: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Watu gani hao? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Manne katika matano ameyatanguliza ni ya ubinadamu, la tano ndio ameweka lake Mola, walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yani mpaka yeye kupata msamaha Mwenyezi Mungu, tanguliza mambo manne ambayo yote manne yaambatana na ubinadamu, la tano ndilo umuombe msamaha Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo nukta ya pili tutaka tujue sisi al-insaniyatu qabla at-tadayyun, yani ubinadamu kabla ya udini. Mada ya kwanza yatakiwa tuzungumze alislamu wa sharafu al-insan, yani Uislamu na utukufu wa mwanadamu. Huyu mwanadamu ambaye leo amefanywa ni kitambara cha mkono duniani, mwanasiasa atakwenda atamvisha mkomboo, ikiwa ni mwanamke avishwe kijifulana, kifua kimesimama, avishwe kisuruali kimemwambata, azunguke mji mzima toka mwanzo mpaka mwisho. Sawa awe mwanasiasa Muislamu, sawa awe si Muislamu. Kweli sisi kama binadamu twafaa kumfanyia yule ndio binadamu ono? Yani wataka kumlipa kweli yule, wataka kumlisha kweli, wataka kumtendea wema, yani apate riziki ya siku yake, kweli ni kwenda kuukosea binadamu wake? Sasa huyu mwanadamu ambaye tumemfanya kama kitambara cha mkono, huyu mwanadamu ambaye tumemkosea mpaka tuweza kumwaga damu yake pasi na kujali lolote, yani mtu kwa kutimiza malengo yake, ikiwa ni kuua yuko tayari kuua. Huyu mwanadamu, hunu Uislamu mwanatuambia kwamba hunu ndio Uislamu. Uislamu wazungumza utukufu wa mwanadamu kiasi gani? Yani wazungumza vipi kuhusu huyu nani mwanadamu? Hii ndio mada yetu ya kwanza. Mada ya pili, baada ya kwamba tumejua utukufu wa huyo mwanadamu na ubinadamu wake, tofaa tuelewe kwamba ni lazima tutangulize ubinadamu kabla ya udini, yani al-insaniyatu qabla at-tadayyun. Hii ni ya pili. Tatu, twafaa tuzungumze mabani al-Islam, yani mambo gani yamejengewa dini hii, yani hii dini imejengewa katika misingi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ametuchagulia dini akatwambia inna dina inda Allahi Islam, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Si Mwenyezi Mungu ndiye ametuambia ndani ya Qur'ani, wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayeshika dini isiyokuwa ya Uislamu basi huyo hatakubaliwa. Sasa hii dini imejengewa kwa misingi gani? Ili itupatie taswira misingi hiyo ambayo imejengwa hii dini, kuweza kuutanguliza hono ubinadamu kabla ya udini, ubinadamu ambao tumeutanguliza kabla ya udini baada ya kujua utukufu wa nani? Wa mwanadamu. Bimaana ni mada ambazo kwamba ni musalsal, zimeshikana. Kupata hili ni mpaka upate hili, kupata hili mpaka upate hili. Kuweza kutanguliza udini kabla ya dini ni baada ya kujua utukufu wa nani? Wa mwanadamu. Yatakao kufanya uweze kuyatabikisha hayo ni kujua hii dini imejengewa katika misingi yapi. Kwa hivyo tuna mada ambayo tungojea mabani alislam, yani misingi ya hii dini. Hii dini imejengewa katika misingi gani? Tayib, katika baadhi ya nukat ambazo twafaa tuzizungumze ni alislamu wa ghairihi, Uislamu na mifumo mingine, fi maslahati linsan, katika maslahi yanayoambatana na huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu ambaye ndio michafuko yote ya dunia leo, ambaye avundiwe heshima yake. Uislamu kama Uislamu kwa mfumo wake kamili na mifumo mingine ya watu walioweka kwa fikra zao na mawazo yao. Hebu tuchukue hii mifumo miwili tuweke, ni upi, ni mfumo gani ambao wamsilihi huyu mwanadamu, ni mfumo gani ambao watunga zaidi maslahi ya huyu mwanadamu.
Tukiyazungumza haya tuelewe ya kuwa hatumlazimishi yoyote kwamba ni lazima ufuate mfumo huu, wala hatumlazimishi yoyote kwamba ni lazima sasa wewe madamu umejua kwamba ni hivi lazima useme la ilaha illallah. La, Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani kitabu ametutangulizia akituambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani ametuambia akituambia kuwa la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Atakayekanusha mifumo mingine ya kitwaghuti akamwamini Mungu, bimaana akashika mfumo anaotaka Mungu, basi huyo faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. La ikraha fi din, huwezi ukamshikia mtu upanga kwamba ni lazima upige shahada wa illa, hakuna hayo katika Uislamu. Tayib, tukishajua kwamba maslahi ni yapi zaidi kwa huyu mwanadamu, ndio tutaelewa kwamba hadha huwa alislam, hunu ndio Uislamu. Wanaoishi duniani, pengine tumalizie kwa dakika zilizobakia, wanaoishi duniani leo, kwa wale ambao wana akili zao na wanaoona uono wa mbali, sio mimi na wewe tunaona hapa karibu, wajua wazi hakika kwa dalili kadhaa ambazo kwamba zimewafunukia kwamba hakuna mfumo utakaomsilihi mwanadamu isipokuwa ni Uislamu. Nikupatie mfano, huyu mwanadamu ahitaji nini katika maisha yake? Mfano, ahitaji afya, ahitaji kula, ahitaji sehemu za kuhifadhi pesa zake, yani ahitaji benki, sio? Hainaenda katika hizi benki ambazo kwamba ziko wameweka Islamic windows, sio? Katika masala ya financial, sio? Wameweka nini? Islamic window, yani dirisha la. Kwa nini uweke dirisha na hali ya kuwa nyumba kamili iko? Sio kama tuelewana? Lengo lake la kuweka dirisha yeye ni kukuteka wewe ambaye ni Muislamu, wakati utakaposikia kwamba hapa pana Islamic window katika masala fulani ya benki hii imewekwa kitengo cha Uislamu, ili na wewe Muislamu upate kumiminika, uende ukamimine pesa zako katika dirisha lile. Amesahau yeye aliyeweka ule ama lile dirisha la Kiislamu aliloliweka katika benki yake, amesahau kwamba maslahi yake yeye ni kuijenga nyumba kamili iwe ni Islamic house, iwe window, doors zote ziko, pillars zote ziko ndani hapo, itamfaa yeye na asiyekuwa yeye, na kila ambaye atasikia kuna mfumo ule atamimina pesa zake sehemu kama ile. Sasa mpaka alipoweka Islamic window ameona kwamba hapa pana faida mbili. Faida ya kwanza, hunu ni mfumo lazima tupate sisi katika maisha yetu. Tukiukosa hakuna maslahi ambayo yataweza kututengeza sisi. Pili ni kwamba akutaka wewe mwenye mfumo bora mwema uweze kurudi kwake. Tayib, kwa dalili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidhihirisha leo duniani, Mwenyezi Mungu aliposema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, kwamba tutawaonyesha aya zetu na utendakazi wetu katika nafsi zao na katika afaq, pambizo za dunia, mpaka iwabainikie waone wazi kwamba hunu mfumo ndio wa haki. Habari kamili waliokwenda katika anga, waliokwenda mwezini huko, habari ambazo kwamba zimefungiwa hazifai kutolewa. Walakin waqul jaa alhaq wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Haki ni haki tu, siku zote huelea, batili mbatili siku zote huzama. Wakatizama duniani wakaona pana sehemu mbili za toa nuru, yani za toa mwangaza kwa masafa billions za kilomita walioko, Haiwezekani haingia akilini iwe wameshuhudia ni taa zinazowaka sehemu ile, haiwezekani kabisa. Haiwezekani iwe ni taa wamezishuhudia, ni nuru ambao waiona nuru hasaya imetuka hivi, wakavuta wakavuta wakavuta, wakaona ni Alharamaini Sharifain, ni Makka na Madina. Pale pale wakasema hii habari jamaa, tukirudi msiitoe. Lakini katika wao pana ambao wameingia katika Uislamu, wasema sisi mpaka kuingia katika Uislamu tunaona ndio dini ya haki, mpaka Mungu kuwatuma mitume wote wakawa katika dini hii, tunaona hili ndilo la sawa, mpaka kuona yale tuliyoona, mpaka tukazuiwa tusiyaseme. Na hayo hayakuanza kwa wao, yalianza toka wakati wa Makureishi. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waqala alladhina kafaru, wasema wale ambao wamekufuru, kuambizana wao kwa wao, la tasma'u lihadha alquran, musisikilize hii Qur'ani, walghaw fihi, na muipuzilie mbali, mutakapolifanya hilo, la'allakum taghlibun, henda mukashinda. Sasa darasa ni hadha huwa alislam. Kwa nini tukaika darasa hili? Tumeeleza sababu, mfumo gani ambao tutakuwa nao ni kuzungumza nukta kama hizo, na lengo kubwa ni kutengeza ufahamu ambao umechefuliwa kwetu sisi kama Waislamu, na kadhalika kurakibisha ufahamu hata wasiokuwa Waislamu kwamba yanayofanyika ya ufisadi ni Uislamu. La hasha wakali. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa kila khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.